Ile mdada anarudi nyumbani hivi akawa amemwona mumeo akiwa anashikashika tumbo la mwanamke mmoja hivi mjamzito aliyekuwa mgeni na alikuwa yupo live leo hapo nyumbani kudededede. Kabla hata hajaulizwa kwamba huyo nani tena, mtoto wake akawa amemkimbilia na kumwambia kwamba wewe mama, amekuja mama mpya nyumbani kwetu na ataniletea katoto ka kiume, yani kiufupi suni tu nitakuwa na mdogo wangu wa kiume mzee. Eh bana, kazi ipo. Dada alivyosikia hivyo akawa anashangaa bwana kwamba what is this? Hakuamini kabisa kama mmeo angekuja kumchiti hata siku moja. Kwa kama amemuuliza, yani ukaona asiishie huko huko, umeamua kumleta huyo malaya wako hapa nyumbani, si ndio? Kabla jamaa hajajibu, baba mkwe akawa ameinuka na kusema kwamba huyo mwanamke amebeba ujauzito wa mwanangu, sawa, na ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo sisi kama familia tumeamua kumruhusu ajifungue. Yote ni kwa sababu huyo mdada hajawahi kupata mtoto wa kiume, unaambiwa. Kwa akasema hawezi acha bahati kubwa kama hiyo ipite hivi hivi kudadadade. Kwa kabla mdada hajabishana, mzee akasema asikia bana, habari za kwa nini amechepuka usiulize, hiyo tunaita beki kafungisha. Kwa sorry team, ni makosa ya kawaida kabisa kwa mwanaume. Mama alivyotaka kumtetea mdada, mzee akasema tulia Katesh. Mdada baada ya kuona familia nzima inamletea mizinguo kama hiyo, akawa amesema kwa miaka 6 yote kwenye ndoa nilikuwa nafanya kazi bure, si ndio? Mdada alimwaga kuacha kazi yake ili aitunze ndoa yake bana. Kumbe wao walikuwa wanamuona kama beki tatu vile. Kwa hiyo mumeo alikuwa haoni juhudi zake zote alizokuwa anazifanya bana, akamwambia kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya ndio ulichokuwa unatakiwa kukifanya. Si umenipata hapo? Jamaa akaanza kumlalamikia mkewe kwamba yote hayo umesababisha wewe mwenyewe. Wewe tumekubaliana vizuri nizalie mtoto wa kiume, wewe unajiamulia mambo unazaa mtoto wa kike Katesh. Yule amemaliza tu kuongea hivi, mara mchepuko akawa ameomba asaidiwe kuinuka bana. Bana dada nani, kwenye maombi yako ongeza na ili omba lisije kukukuta Katesh. Ni hatari bana, kama umeelewa comment. Amen. Mchepuko akasema sura mbaya kama tumbo lako vile, fuck. Na afu sikiliza, yani iwe muonekano au status, ni check top to the bottom, yani juu chini, si umenielewa? Hauna vigezo vya kujilinganisha na mimi hata kwa bahati mbaya, umenisoma? Baada ya kusema hivyo, mdada alimuwasha kibao cha uso akamwambia kinywa chako hakina star, si ndio? Huna adabu mtoto wa mwanaharamu. Mchepuko akawa amemind bana, akamwambia jamaa kwamba kesho nina kikao kizito sana cha mabilioni ya fedha yani, afu huyu mpuzi ananitia kiganja cha uso, yani kiufupi ananiachia chata kwenye sura yangu. Sasa mimi kesho kwenye kikao nitaonekanaje? Jamaa alivyosikia hivyo alimuwasha mkewe cha uso na yeye bana, afu akasema yani ukatili gani huu? Hujui hicho kibao kinamfikia mpaka mtoto kudadeki zako. Hey, mdada ile anakisikilizia hivi hicho kibao bana, mzee akasema yani afu kuanzia leo utatakiwa kumtunza na kumpa mahitaji mwenzio kila siku mpaka pale ambapo jembe litakuwa limezaliwa. Sijui umetupata hapo. Dada akawa amekataa on spot kwamba hiyo haiwezekani, mimi siwezi kufanya huo upuuzi bana. Dada nani ungekubali? Kwa kama amejiandaa kuondoka yeye na mtoto wake bana, ila baba mkwe akawa amegoma, akasema huyu bado ni mjukuu wangu na ninampenda, japokuwa angekuwa wa kiume angekuwa ametisha zaidi, ila namkubali hivyo hivyo na ukike wake. Kwa hapa uondoki na mtoto, afu kwanza una kazi, kwa huwezi mudu gharama za kumtunza huyo mtoto hata iweje, sijui umenielewa? Mchepuko akawa amesema yani wewe hujafanya kazi miaka 6 alafu saa hizi unataka ukurupuka uondoke na mtoto, wewe ni chizi eti? Mwache mtoto bana. Mimi nikiwa kama mchepuko mwenye pesa mingi sana nitamtunza mtoto nile tizi la kukatunza kachibaba kangu, sawa. Dada kama amegoma kumwacha mtoto bana, mama mkwe kama amemshawishi sana kwamba mimi nitamtunza mtoto na kuahidi, yani ni mwanzo mwisho, pale ambapo utakuwa upo stable kiuchumi utakuja kumchukua mtoto. Dada ikabidi amsikilize mama mkwe bana, kwa sababu ndo peke yake ambaye alikuwa anaonekana yupo upande wake tangu mazonge yote yameanza bana. Akawa ametembea bana, mdada akawa ameanza kutafuta kazi, ila alikuwa anatafuta kazi ambayo akipata itakuwa na ratiba nzuri, ili awe anapata muda mzuri wa kumtunza mtoto wake na kumlea vizuri sana, ila pia iwe na malipo mazuri, sio kazi tu ili mradi yani. Ila baada ya kutafuta kwa muda mrefu sana akakuta kazi zote mieyusho, ile ana mawazo sana kichwani, ghafla simu ikawa imeita bana, akawa ameambiwa kwamba kuna kazi atatakiwa aende kwenye interview kama financial analyst kwenye kampuni fulani hivi kesho yake. Malipo yake na ratiba yake ndo ile ile aliyokuwa anaitafuta yani. Kwa kiufupi akawa amepata ile yenye alikuwa anaitafuta kitambo sana, akawa amekubali chap chap, huku kimoyomoyo anasema Sagodi umetisha kinoma noma. Ila sasa kitu ambacho alikuwa hajui ni kwamba HR director wa hiyo kampuni alikuwa ndo mchepuko wa mumewe mzee. Sijui umenipata hapo. Mchepuko alivyoona kwamba mke mwenzie ndo anakuja kwa ajili ya interview kwenye kampuni akasema sasa nitakunyoosha. Akaamua kumfanyia interview yeye mwenyewe bana, leo leo kazi ipo. Kwa siku iliyofuata ile mdada hana habari, ndo akawa anafika hapo ndani, akawa amepelekwa kwenye ofisi ya mchepuko na msaidizi wake bana. Akawa amegeuka sasa, mdada ndo akawa amegundua kwamba huyu mjusi ndo ananifanyia mimi interview Katesh. Ila ili tu apate kazi ikabidi tu akaze kwamba anyways twende kazi. Ghafla mchepuko kaanza kumkandia kwamba hatimaye sasa mtu asiyependwa na familia nzima yupo live. Yani kama ndoa ingekuwa ni bajaji, wewe mjinga ungekuwa tairi la nne. Sasa sijui ungekaa wapi yani. Mdada akasema nadhani kilichonileta hapa ni interview na sio hivyo ulivyoanza kuviongelea. Sijui tupo sawa. Kwa akaanza kuondoka bana, ila mchepuko kama amemsimamisha akasema najua wewe ni mpuzi mdogo mdogo sana, ulikuwaga beki tatu kabla hujaolewa na mister, na Umetumia miaka 6 yote kama mama wa nyumbani, sawa? Alafu CV yako inaonekana umenyooka sana. Hapa naona umewahi kuwa CEO, yani beki tatu hadi CEO, pana kilomita nyingi hapo. Ha, hii CV na hivi vyeti ni feki, ila mdada alikuwa ogopi kabisa, wala hana uoga kwa sababu ni genius kinomo, ukiachana na mazengeji yote wanaoleta ile familia kule nyumbani bana. Mdada kama mwambia, endelea na kusikiliza. Chepuka kama apigia watu waliowekwa kama referees kwenye CV ya mdada bana, yani kwa wale wasioelewa ni hao wanakuwaga ni kama mashahidi kwamba huyo mtu hiyo kazi ambayo anasema kwamba ameshawahi kuifanya ni kweli ameshawahi kuifanya. Kwa anakuwa ni bosi wa kampuni wa sehemu fulani ambaye anakuwa ameandikwa pale kama referee, yani kama shahidi kwamba hiyo kazi kweli ameshawahi kuifanya kwenye kampuni. Kwa anapigiwa simu ili aulizwe kwamba wewe huyu vipi ameshawahi fanya kazi hapo, kwa hiyo ndo anaweza akathibitisha bana. Akawa ameambiwa sio tu kufanya kazi, ni anachapa kazi zimenyooka na ametuachia pengo mpaka leo miaka 6 sasa imepita, hamna aliyeziba hilo pengo baba. Ila mchepuko akawa amejifanya kama amejibiwa vibaya kwamba huyo mdada wamemkataa, kwa akawa ameamsha majeshi kwamba yani wewe ni tapeli kudadeki zako, yani umewezaje kuandika uongo kwenye CV eti, yani una hata aibu eti. Sasa mdada akawa anawaza kwamba nani mwenye atakuwa amemchoma kwenye CV, wakati ana imani kabisa kwamba yeye anajua ameshapiga kazi makampuni mengi sana na alikuwa anachapa kazi nje ndani, ameshawahi kuwa CEO wa hiyo kampuni yote, ila anaga show off wala habari za brag bana, kwa kusema kama amewahi kuwa CEO wa Yega Media kama tajiri El Padrino de El Patron bwana Tony Umeme. Na ndio maana watu wachache sana kwenye kampuni yake aliyotoka wanamfahamu kwamba hili ni balaa, na ili kumsaidia mmewe kuanzisha biashara aliamua kuacha kazi ili awe concentrated na biashara na familia yake. Sasa wadosi wenye makampuni mazito mazito wakawa wanamfuata na kumpa ofa za mishahara heavyweight kurudi kama CEO, ila bado alikuwa anazizima hizo ofa ili awe serious na familia yake bana. Kwanza amenyooka, hata akianzisha biashara lazima ifuate mkondo wake babake. Wewe unamwonaje kwani bana? Sura umeme, heshima usiseme. Na mchepuko ulikuwa hujui kwamba hapo anapofanyia interview ni tawi la kampuni kuu ambayo huyo mdada ndo alikuwaga CEO. Kwa hiyo huyo mdada ameshawahi kuwa CEO, yani ameshawahi kuwa bosi wake bila yeye kujua. Sijui umenipata hapo. Ibana Yega Family. Mchepuko ukasema mpeleka upumbavu wako huko. Kwanza yani wewe uwe CEO wa kampuni uongoze watu zaidi ya 10,000 na upuuzi huko ushindwe kuongoza familia yako na akili timamu kiasi kwamba hadi mtoto wako wa kike anaonekana kama wanyongeza vile. Na kabebi boy kangu kakizaliwa sasa mtoto wako ndo atakuwa beki tatu wa kwanza ambaye atalea mtoto wangu, kwa sababu wewe na mtoto wako mna damu ya kunguni, kwa wote mtatufanyia kazi sisi, sawa? Katesh. Mdada akamchapa kibao cha uso mbele ya wafanyakazi wake bana bana bana. Mchepuko ukaamuru wafanyakazi wake wamfundishe adabu papo hapo. Wakawa wamemkamata bana. Mchepuko ukawa unampa padi za uso huku unasema ukileta tu za kuleta mtoto wako unaweza usije kumuona tena kudadiki. Mdada alipokataa kupiga magoti, mchepuko ukawa umetoa amri kwamba avuliwe nguo zake zote ili amdhalilishe mbele ya watu wote baba. Akawa amewaita na wafanyakazi wengine wote ili amchafue zaidi, akaanza kumrekodi ili aende akatrend online. Hey, ili sasa ndo adhalilike 17 Pro Max. Huku akiwa anasema kwamba ukileta tu maujinga yako mtoto wako kwisha, yani kiufupi utakuwa umejikosea. Kwa kubali tu mbele za watu kuwa wewe ni beki tatu ila ulipewa ujauzito na bosi wako kwa bahati mbaya bana, sawa? Hapo mimi nitakuacha, ila vinginevyo mtoto wako nitamfanya cha Gaddafi. Ila mdada bado akawa amekaza bana, akawa amempushia kule. Mchepuko kama umeona kisu cha matunda mezani bana, akawa amechukua ili sasa amalize yeye katika hiyo kazi ipo, ila anataka tu kwenda kumchoma hivi, ghafla akawa amezuiliwa na mwamba mmoja hivi ambaye alikuwa ni Bla Ebana. Ndio. Follow, subscribe, share and enjoy the swag.